الحمد لله العليم الحليم التواب الرحيم، نحمده على نعمه وآلائه ونشكره على فضله وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الزمان وكل شيء عنده بمقدار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، علم حقيقة الدنيا وزوالها وزهد أمته فيها وحذرهم من الغرور، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله فاتقوا الله وأطيعوه فقد فاز من اتقاه. حميد الله عز وجل na daiman wa abadan kumsalia na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo katika hutuba yetu hii, waltandhuru nafsun ma qaddamat lighadin, na itazame nafsi tena kwa jicho la muhasaba, kwa jicho la kujitathmini, kwa jicho la kujitambua na kujielewa. Na nafsi ni ya kila mmoja katika sisi. Ma qaddamat lighadin, nafsi hii yako wewe, yangu mimi na ya yule ambaye hayumo humu ndani. Ma qaddamat lighadin, imetanguliza nini nafsi yangu mimi? Imetanguliza nini nafsi yako wewe? Na imetanguliza nini nafsi ya mwingine asiyekuwa humu? Awe ni baba ama ni mama, awe ni mume ama ni mke, awe ni jirani ama ni familia. Imetanguliza nini? Kutanguliza wapi? Lighadin, kwa ajili ya kesho yake. Kila mmoja katika sisi anatambua na anakubali kwamba kuna kesho ambayo lazima tuiendee sisi. Vyovyote utakavyorefuka umri wako, lazima tuiendee hiyo kesho. Ndugu zangu, i'tabiru bimururi layali wal awami wassinun, chukueni mazingatio ambayo hayahitaji mwalimu wala darasa, kwa kupita haya masiku, kwa kusogea mbele kwa miaka, kwa kumalizika umri wako pia kadhalika. Kuweni na ibra, fa innaha, masiku haya Miezi hii, umri huu, miaka hii inaondosha ule ujana wenu mliokuwa nao kabla. Watudhifu quwwatakum, kadhalika yanamaliza na kudhoofisha nguvu zenu mlizokuwa nazo kabla. Ulikuwa una uwezo wa kuyafanya mengi kwa nguvu na hima, lakini leo unashindwa. Uzee umekuandama, maradhi yamekuzonga, mgongo umepinda, macho hayaoni, kumbukumbu zako zimepungua, huenda na mali yako imezorota na kazi zako zimekufa, nguvu imepotea. Watudhifu quwwatakum, nguvu imepotea. Watakhudhu min sihhatikum, masiku haya yanachukua ile siha yenu njema. Ulikuwa una nguvu ya kuyatumia maji baridi asubuhi na mapema, leo hii kutawadha maji baridi huwezi. Ulikuwa una uwezo wa kuvaa soksi na viatu vyako umesimama, leo hii mpaka ukae chini, si huenda wakati mwingine mpaka uvalishwe. Na itafikia muda kamasi huwezi kulipenga kulitoa kwenye pua zako, mpaka aje mwanao na mfanyakazi na mkeo na mjukuu aje alitoe na kulipenga kamasi hilo kutoka kwenye pua zako. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighadin, itazame nafsi, siku hizi zimekwenda, nguvu hii imekwenda, ujana huu umeondoka, siha yako imeondoka, umetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako? Watanqus a'marakum, masiku haya yanamaliza umri wenu. Watuqarribu ajalakum, yanakupelekeeni taratibu kidogo katika ajali na umauti wenu. Wala baqaa limakhluqin, la baqaa limakhluqin fi dunya mahama tala umru, hakuna kubaki kwa kiumbe yoyote katika uhai huu wa kidunia, vyovyote itakavyokuwa umri wako ni mrefu. Mahama allat manzilatuhu, vyovyote itakavyokuwa daraja lako ni la juu, ni mheshimiwa, ni mfalme, ni raisi, ni tajiri, ni alim, iko siku utaondoka. Wa adhumat quwwatuhu, vyovyote itakavyokuwa nguvu yako ni kubwa, husogezwi na watu wanne watano, utaondoka tu. Fa inna as-sa'ida man wu'idha bighairihi, mwerevu mwenye kujitambua, mwenye kuitathmini nafsi yake, mwenye kuutazama umri wake, mwenye kuitazama siha yake, ni yule ambaye anawaidhika, anapata ibra, mazingatio, anakonyeka na anakanyika kwa kule kumtazama mwenzake, kumtazama jirani yake, kuwatazama wazazi wake, walikuwaje mwanzo na sasa wako vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati akiyafikisha ya mfano kama huu, akiwaambia Makuraishi, semeni la ilaha illa Allah tuflihu, mtafaulu, fanyeni amali njema kwa ajili ya kesho yenu, mzitathmini nafsi zenu kabla ya kufa na kwenda kufufuliwa, mtalipwa juu ya matendo yenu. Siku ya mwisho ipo. Walikanusha, Wakaambia wewe ndio utakayekufa kesho, na wewe hauna muda, tutakuua. Mikakati hiyo ilipangwa sana mpaka ilifikia wakamwendea ami yake Abi Talib, tupatie kijana wako na sisi tutakupa min anhadi shababi fi ahli Makka, katika vijana wazuri sana wa Makka, sura, tabia, mwenendo, utajiri, tutakupa kijana wa sampuli hiyo, kwa sababu huyu wa kwako ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumemuuliza kama anataka utajiri, kama anataka ufalme, kama ana maradhi, kama anataka ukubwa, tumpatie. Hakuridhika. Sasa tunakuambia na wewe tupatie, tupate kumuua sisi na tukupe kijana mwingine ambaye ni mbora kama yeye au zaidi ya yeye. Pia haiwezekani, tutamuua au atakufa. Qala ta'ala, akajibu Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun. Usihofu, haijatokea kwa kiumbe yoyote sisi kabla yako kumpa uhai wa milele sarmadan ila yaumi alqiyama, hakuna. Wasikutishie kifo. Afa in mitta, ikiwa utakufa wewe, fahumul khalidun, je, wao watabaki milele? Wataondoka tu. Waambie kila nafsi itaonja mauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnaun, tutakujaribuni nyote pamoja na wao kwa kukupeni yale ambayo ni ya kheri mnayoyapenda na kuridhika nayo katika mali, watoto na siha na afya njema, na tutakupeni katika vile ambavyo ni vya shari mnavyovichukia, vifo, maradhi na umaskini. Lakini ni nini? Ni fitnatan, ni majaribio. Wa ilaina turjaun, lakini nyote kwetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Haya ndiyo maisha mwanadamu. Sasa ikiwa vyovyote itakavyokuwa, la mahala, hakuna njia, lazima turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hapa akawasemesha waumini waliomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliomwamini Allah, walioamini siku ya mwisho, waliokiri qadar, kheri na shari ni za Allah, wanaoamini kuna muhasaba, kuna mizan, kuna pepo na kuna moto. Akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Amri hii ya taqwa hawazungumzii Waislamu, hawazungumziwi akina baba, hawazungumziwi akina mama, hawazungumziwi matajiri, hawazungumziwi mafakiri, hawazungumziwi wakubwa wala wadogo, wanazungumziwa wale walioamini, kwa sababu katika imani imechukua jinsia zote hizi tulizotaja. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na itazame, itathmini nafsi ya kila mmoja katika ninyi, kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho yake. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yeye ni khabir, ni mjuzi asiyepungukiwa na chochote katika ilmu juu ya yale ambayo ninyi mnayatenda, kwa namna zenu mlivyo, kwa maumbile yenu mlivyo, kwa hali zenu mlivyo, hakuna kinachofichikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndivyo, ndugu zangu Waislamu, Natasaal an waqtina alladhi intaha, tuulizane sote bila tamyiz, pasi na kupambanua wala kuogopa wala kuchelea. Tuulizane sisi na kila mmoja iulize nafsi yake, an waqtihi wa an waqtina alladhi amdainah, juu ya nyakati zetu, juu ya wakati wake alioumaliza, kaumalizaje? Kwa kufanya kipi? Hivi kila mmoja katika sisi anajua ibada anayoifanya anapata nini kwa Allah, sadaka anayoitanguliza ameahidiwa nini na Allah, wema anaotenda anatarajia nini kwa Allah. Kila mmoja katika sisi anafahamu. Wa fi sijilli a'malina, tutazame katika mafaili, katika rejista ya matendo yetu sisi. Kaifa amlainahu, mafaili yetu tumejaza nini? Tuna wema gani katika mafaili? Tuna ibada gani katika mafaili yetu? Tuna sadaka gani katika mafaili yetu? Ukiambiwa uonyeshe wewe katika kisimamo chako na katika makazi yako na katika mahali pako, ni kipi ambacho ukisimamishwa nacho mbele ya Allah katika hesabu yako, katika mizani yako, katika matendo yako, unaweza ukajitetea nacho kwa Allah? Ya Allah, hiki mimi nimekifanya kwa ajili yako, khalisatan laka, sikumshirikisha mtu, sikutaka kujionyesha, sikutaka nilipwe, sikutaka chochote, bali nitaka radhi yako ya Allah. Ni kipi? Jiulize. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitoa, anajitambua katika mambo yake, anajiona katika amali zake, anajihesabu katika matendo yake. Jiulize wewe, ni kipi ambacho una uwezo wa kusimama nacho kwa Allah nikamwambia hiki ni khalisatan lak, haya niliyafanya kwa ajili yako, wala sikuyafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Lau pakafungwa msikiti huu tukaambiwa kwamba hatotoka mmoja, milango yote imefungwa na hakuna hakimu katika mlango huo, bali milango hii ni automatic, milango hii ina sensa. Ukizungumza juu ya sadaka imetambua yako mambo haya sasa hivi. Ukizungumza juu ya somo mlango umejua. Ukizungumza juu ya kiamu laili mlango unajua. Ukizungumza juu ya wema kwa wazazi wako wawili na familia yako na wanao, mlango unajua. Chochote utakachokizungumza katika mlango huo unayafahamu mambo yale tilqaiyan, automatic, ili upate kufunguka ule mlango na wewe utoke ndani ya msikiti huu. Tutabaki wengi, huenda hatotoka hata mmoja, illa man rahima rabbu, labda yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumkokoteza katika rahma zake. Nuhasibu anfusana, tuzihesabu nafsi zetu, ala ma faalnahu wa ma qaddamnahu, juu ya amali tulizozitenda na juu ya kile tulichokitanguliza kwa ajili ya Allah. Kipi? Tumekuwa ni makundi, firaq, kila kundi linamuona mwenzake hana maana, hana swala, hata ile appearance, muonekano wake pia hauna maana.
Ambapo muonekano wako wewe umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si mtazamaji aliyeumba muonekano huo. Pia nauona hauna maana. Hivi wakiitwa wanaume na wote watatoka? Hivi wakisema watu fulani wote waonekana? Wakizungumza watu wa sampuli fulani wote watakuja? Firaq, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi katika hali waliokuwa nayo wao ndio wao. Tunaingizana katika pepo asubuhi na jioni, tunatoana katika pepo usiku, tunaingizana katika moto, kana kwamba tumeumba moto na pepo sisi, wala sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshindwa hata kusimama katika safu moja. Inafikia hatua tunashindwa hata kusali baina yetu kwa baina yetu. Nani anasalisha pale? Unaenda kusali sala yako kule nyuma peke yako, au unaenda kutafuta msikiti mwingine. Kwa kipi? Ni kafiri huyu? La. Amepinga Qur'ani? La. Hataki hadithi? La. Sio katika manhaji yangu. Manhaji yako ni ipi wewe? Una kitabu chako? Hapana. Una sunna yako? Hapana. Una nini? Alkullu minna yanqul, sote tunanukuu. Qala fulan sami'tu an fulan ruwiya an fulan, sote tunanukuu. Hakuna anayeshushiwa wahai hapa katika zama hizi. Khilafu zipo, kutofautiana kupo, lakini kusitupelekee sisi tukakhtalifiana kiasi ambacho mpaka tunakufurishana, na ile hali ya kuwa tunategemea kitabu hicho hicho, tunategemea mtume huyo huyo, tunaangalia mwongozo huo huo, na katika msikiti tunasali msikiti huo huo mmoja, hata kama hatutokubaliana na imamu aliyetangulia, lakini tunakuja kusali hapa hapa. Tuangalie tuliyotanguliza, tumebaki na rudud. Sawa, zipo radi, lakini radi hii ni radi ipi? Unajibu nini katika hiyo radi? Unaongoza ama unabomoa? Zingine hata mimi sielewi. Unaingizwa katika group, ni haya tu maneno, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Hebu kabla huja yatazama ya huyu kadhaa, tazama yako, madha qaddamta lighadik, nini umetanguliza kwa ajili ya kesho yako? Hautaulizwa wewe juu ya huyu, wala yeye hataulizwa juu ya kwako. Kufikisha kupo na kufundisha kupo, lakini tathmini nafsi yako, umefanya nini? Tazama akhlaq zako, tazama tabia zako, tazama mwenendo wako, unaishije na jamii inayokuzunguka wewe, familia yako inakuchukuliaje wewe? Mke umeoa hukununua, khilafu zipo ndani ya ndoa, imefikia hatua hamuwezi kutangamana pamoja, hamuwezi kuwa na makubaliano kama ya zamani. Kipambanuzi kipo, muache huru arudi kwao akaishi na wazazi wake, bado wanamtumainia na bado wanamhitajia, na huenda kuna mume mwingine atakayemuoa, si wewe. Unamuua, na kwa sababu umekwisha jipaka maasi, haichukui dakika na wewe unajiua. Tabia gani hizi? Ukija ukiyatazama majina ya marehemu hawa ni Waislamu, mbona si hukumu zetu hizi?
Hiki ndicho tunachokitanguliza kwa Allah. Tutakwenda kujibu nini katika hiki? Hata hiyo ya kwako unayoiua nafsi pia si yako, pia utaulizwa. Hukujiumba wewe, khuliqta, umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uadui wa nini? Haya yanakuvuta mpaka yanakupeleka kwenye shirki ya kumfunga mume na kumfanya awe zebwe, asitambue juu ya makosa yako mwanamke. Wa bilaksi, na kinyume chake pia. Tunatafuta nini kwa maisha yapi? Huyo utakayemuua wewe, wewe utaishi milele? Aliambiwa hivyo Mtume, takuwa wewe. Afa in mitta, ukifa ewe nabii, je, fahumul khalidun, wao watakaa milele? Sivyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin. Astaghfirullah. Tabarakta ya dhal jalali wa ala kulli shay'in qadir. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, kila nafsi itazame imetanguliza nini. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, neema mbili wameghafilika nazo wengi katika watu, hawazitambui wengi katika watu, wamehadaika nazo wengi katika watu, asiha wal faragh. Siha hii inayonipelekea mimi nisimame hapa, sauti yangu hii itoke, macho yangu haya ya kuone na ya kwako yanione, masikio yako yanisikie, na mwingine pia ayasikie na ayaone, ni siha, ni siha. Alfaragh hii ulionayo wewe, umeweza kuamka kitandani mwako asubuhi, umefungua kinywa chako, umeweza kutembea, umeweza kujisafisha kwa ajili ya Ijumaa yako, ukaingia saa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi ya tano, na ukaketi katika msikiti huu. Hii ni faragha. Haujafuatwa nyuma kwa bunduki wala kwa mshale wala kwa mkuki, wala haujafungiwa njia wala haujanyimwa kuingia msikitini. Faragha. Faragha hii kuna ambao wanaitafuta, wapo magereza, wako mahospitalini, wanahema katika oxygen, hawana uwezo, hawana njia, wamefungiwa, wanaitafuta faragha hii hawaipati. Lakini sisi siha hii na faragha hii tunayo, hatutumii, tumeghafilika nazo. Na kwa bahati mbaya sana faragha hizi tunazitumia katika yale ambayo hayatuzidishi katika ilmu, hayatuzidishi katika uchaji Mungu, hayatuongozi katika njia njema, hayafaidishi hata familia na jamii inayokuzunguka, hayamnufaishi hata mwanao mdogo anayekutazama. Walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad. Neema hizi lazima tuzifanyie muhasaba. Faragha neema kubwa hii, siha ni neema kubwa hii. Kathiru minan nas la yuhsin istithmaruhu, wengi katika sisi tumeshindwa kufaidika na haya, tumebaki kuzodoana baina yetu, kunyosheana vidole baina yetu, Kutukanana baina yetu, kukejeliana baina yetu, kuingizana kwenye dini na kukufurishana, kana kwamba wewe ndio unailipa swala yangu na mimi ndio nailipa swala yako. Kwa nini kama nina mapungufu usiniongoze? Kwa nini usinipe nasaha? Kwa nini usinifundishe? Kwa nini usinielekeze? Kwa nini usiniwajihi moja kwa moja? Ndugu yangu, haya sio. Kwa nini ukanizungumze nje kule? Wale watakusaidia nini? Je, wale wataniongoza kama wewe umeshindwa kuniongoza? Wale waliokwenda kuzungumza nao kule watakuja kuniongoza? Abadan. Anasema Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah, tarku al-muhasaba walistirsal wa tashil al-umur wa tamshiyatiha yaqudu ila al-halak. Kuacha kujitathmini, kutoihesabu nafsi yako, kutoangalia mambo yako, kutotazama ibada yako, kutoangalia matendo yako, na kujiachia tu na kuyafanya mambo mepesi tu na kuyasukuma tu yalivyo, yaqudu ila alhalak, haya yanakupelekea kwenye maangamio. Wa hadha halu alghurur, na hii ndiyo hali ya mtu anayehadaika daima. Wa yaghmidh ainaihi anil awaqib, anayafunika macho yake, hataki kuangalia mwishoni kule itakuwaje. Wayumashi alhal, anayapeleka mambo tu, tutajuana huko mbele kwa mbele. Wayattakilu ala alafwi, kisha anategemea tu kwamba Allahu ghafurur rahim, atanisamehe tu. Umesahau kwamba ni shadidul iqab, umesahau kwamba ni almuntaqim. Fayuhmilu almuhasaba, kisha mtu anapuzia kujitathmini katika amali zake. Wanadharu fil aqiba, na kutazama mwisho mambo yake yakoje. Hili halifai. Itafika siku kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Kumbukeni siku ambayo kila nafsi ile iliyozungumzwa kule mwanzo, walitandhuru nafsi, kila nafsi itakuta kile ilichokitenda yenyewe yenyewe. Kullu nafsi, haulizwi ya mwingine. Alla taziru waziratun wizra ukhra, habebi mtu mzigo wa mwenzake. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi katika ile ilichokitenda yenyewe imejicommit, imejiweka rehani. Min khairin, kama ni ya kheri bwana, muhdharan, haya hapa. Wama amilat min su, na kama ni katika mabaya kadhalika ni muhdharan, haya hapa. Tawaddu, itatamani sasa hii nafsi, lau angalau lau, na lau haisaidii kitu, lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, lau ingelikuwa nafsi hii na mtu huyu baina yake na matendo yake haya mabaya haya, amadan baidan, pawe na masafa ya mbali, asione ni kitu gani alichofanya, asione ule wizi wake, asione ile sumu yake, asione ile dhulma yake, asione ile nifaki yake na fitna yake. Lakini wapi? Badala yake aseme tu mwanadamu, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hivi kitabu hiki kina nini jamani? Hakiachi hata jambo kubwa wala dogo, ila limetazamwa na kuhesabiwa na kuingizwa. Naam, taban. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata kama ni ndogo, atom ndogo ambayo haigawanyiki, ni ya kheri utaikuta kwa Allah, ni ya shari utaikuta kwa Allah. Kabla ya kuyafikiria ya mwenzako, tazama yako kwanza. Na laiti tukitazama hivi, kila mmoja atamuona mwenzake ni aula minhu. Yani mimi nitakuona wewe ni bora sana kuliko mimi.
Mimi ni mdhaifu, madhambi yangu ni mengi, makosa yangu ni mengi, ibada yangu ni duni, umri wangu umesonga mbele, sina ninachojua, sina qiyamu layl, sina saumu, sina sadaka, sina amru bil ma'ruf wala nahyi anil munkar, sina chochote. Utajiona hivyo, lakini tumeweka ghurur, ana mimi ndio mimi. Ana ilimwangamiza Firaun, ana rabbukumul a'la ilimwangamiza Firaun. Koma na hiyo ana. Tazama nafsi yako imetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako. Kwa wengine toa nasaha, toa mwongozo, mkumbushe, na wala huto mwongozo unavyotaka wewe, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye taufiki ya kumwongoza amtakaye. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وارحم أموات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.